Ndugu zangu wapendwa, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo basi neno la Bwana katika somo la kwanza tunakutana na Nabii Yeremia akitoa maneno ya kuomboleza juu yake mwenyewe na mateso anayoyapitia. Yeye alichukiwa sana na watu wake, aliteswa sana na kupigwa sana na wale watu waliokuwa wale ambao walikuwa wanawahubiria. Aliteswa na akachukiwa sana. Lakini kilichoweza kumsaidia ni kwamba yeye alikuwa hana hila, alikuwa hana shida yoyote, alikuwa hana makando kando. Na kweli angekuwa na makando kando, wangemaliza kirahisi sana. Siku zote maadili mema yanakutetea, hata kama watu wanakuona wewe ni mbaya, ila ukiwa huna makando kando na unaongea ukweli, na unavyojua silika ya watu, watu wengi hawapendi ukweli, ila ukiongea ukweli ikiwa huna makando kando unakuwa na nguvu. Ila sasa ukiongea ukweli alafu wewe mwenyewe una makando kando, utaona vita yake itakavyokuwa kali, watakuaibisha kweli. Hivyo uaminifu ulikuwa ni ngao ya Yeremia, ulimpa nguvu ya kuweza kuhubiri na kumfanya wasiweze kumwangamiza, licha ya kwamba wao walimtesa sana kwa vipigo vikali kabisa. Nasi ndugu zangu, tumwige huyu Yeremia, tutambue duniani tutapata maadui. Maadui hawa watapatwa na nguvu zaidi ikiwa maisha yetu tunayoishi ni ya hovyo. Lakini kama tutakuwa na maisha yasiyo na makandokando, basi tutaweza kuwashinda maadui wengi zaidi. Kila mmoja wetu basi ajitahidi kuishi vyema leo, tukitambua kwamba uaminifu ndio utakaotupa nguvu ya kutangaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu vizuri. Kashfa zikitupata maishani na zikiwa ni za kweli, za aibu, zinafanya injili ichukiwe. Tusikubali tupatwe na kashfa, tuziepuke kwa namna yote. Angalia tabia yako isije ikafanya injili ya Yesu ikachukiwa. Kwa hiyo epuka kashfa kwa namna yoyote ile. Zaidi kama mazingira ambayo hayaleti maswali, kaa maeneo ambayo yatakufanya uonyeshe kwamba wewe ni mtu mwenye msimamo. Yaani kwa njia nyingine, ishi vizuri. Utachukiwa, utasingiziwa vitu vingi, lakini ikiwa hujafanya kabisa, usiogope wala usiwe na wasiwasi. Yaani usijali. Yaani wewe tulia tu. Na wakati unaweza kufikiria kwamba umekosea, hapana, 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 usiwe na wasiwasi. Ni kawaida. Haya yalimpata Yeremia. Yeremia hakufanya kitu chochote. Alimkamata mpaka akaweka kwenye birika. Bahati nzuri ilikuwa lina maji. Mpaka ikafikia mahali Yeremia akawa hawezi hata kuongea, akabidi amtume Baruku akaongea kwa niaba yake. Kwa hiyo yatakukuta wewe. Lakini ukiwa mwaminifu kwa Mungu, wala usiwe na wasiwasi, wala usiogope. Katika somo la Injili tunakutana na Yesu akielezea juu ya ufalme wa mbinguni. Yeye anaulinganisha na hazina tena yenye thamani kubwa sana, lakini iliyofichika. Halafu hazina hii inagunduliwa na mtu fulani. Yeye akiigundua mara moja anatambua kwamba hii hazina sio ya mchezo, na hivyo anauza kila kitu alichonacho ili aweze kuipata hii hazina. Ndivyo ulivyo ufalme wa mbinguni, ni kitu chenye thamani kubwa sana. Yabidi kukubali kuacha kila kitu ili tuweze kuutafuta wokovu huu. Tupambane. Kuna mambo mengi duniani yanaonekana kama ni mazuri, ni ya maana, lakini hapana, ufalme wa Mungu ni wa maana zaidi. Tuache vyote hivyo, tupambane ili tuweze kupata huu ufalme wa Mungu. Mfano wake tunaona jinsi watawa, mapadri walivyoacha maisha pengine ya ndoa, maisha ya kukaa pamoja, anasa, wakaamua tu kujitoa kwa ajili ya kupata ufalme wa mbinguni, kuishi maisha ya upweke. Hii ni sadaka kubwa sana, kubwa mno, na wale wote wanaoiwezea hii inaleta baraka sana katika maisha yao. Kwa hiyo masomo ya leo yatukumbushie tena juu ya thamani ya ufalme huu wa Mungu ambao ni wa muhimu sana jamani. Tuweke kila kitu pembeni, tuhakikishe kabisa ufalme wa Mungu unatangulia mbele. Kiwe kitu cha kwanza. Ikiwa kuna kazi yote unaifanya kama haikupeleki kwenye ufalme wa Mungu, ujue tu unafanyia tu vitu ambavyo vinaharibika. Lakini kama kila unachokifanya kinatangaza, kinakulengesha kwenye ufalme wa Mungu, basi hiyo ni safi, kwa sababu hicho ndicho kitu chenye thamani kubwa. Hiyo ndio lulu yetu ambayo mtu akipoteza, hiyo ni ajali mbaya kuliko ajali zote ambazo zimewahi kutokea duniani. Kushindwa kuona uso wa Mungu, hiyo ni ajali mbaya sana. Basi Mungu atubariki na kutulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.